Asante na karibu ndani mwa Radio Fortune Africa. Jumapili nzuri kabisa, Jumapili ya pili kwa mwaka huu, tena Jumapili ya pili ndani ya mwezi wa Januari. Tunamshukuru Mungu, siku ya 12 ametulinda, ametuhifadhi, ametupigania na tumeona nguvu zake na uwezo wake ukiendelea kutujaza na kutujali kabisa. Haya majuma mawili tumeona baraka za Mungu zikituandama na tumeona kibali cha Mungu kikiwa pamoja nasi. Twende moja kwa moja kwa nukuu ya matumaini, nikiamini Mungu atakulinda, atakubariki na kutenda mema unapoendelea kufuatilia na kuwa msikilizaji, hata unapoendelea kuwa mtazamaji wetu, unapotutazama katika mitandao ya kijamii. Baba kulinda, kubariki sana. Jina langu ni Mathew Ndeva, kipindi ni Kwa Neema Tu, na tunaenda katika kitengo kizuri kabisa, kitengo kizuri kabisa, Mnara wa Rehema. Leo hii tunazungumzia habari za toba, kutubu. Kutubu ni jambo la maana sana, maana dunia tunapoishi ndani ni mazingara yaliyojawa na dhambi kila kona. Mikono yetu huguza dhambi, macho yetu yanatazama dhambi, na hata wakati mwingine tunaketi na watu ambao wana dhambi, na hata tunaweza nusa katika mapua yetu, tunakaa mahali pana dhambi sana. Tunahitaji Mungu siku zote, na vitu hivi, kuna dhambi zingine tunazifanya kimakusudi na zingine tunazifanya pasipo kujua, na yote ni dhambi na inatuandama kama wanadamu. Basi tunaishi katika njia ya kujenga maisha yetu, kujenga mioyo zetu, kujijenga katika mnara ambao ni wa toba. Siku zote kuwa mtu ambaye unaishi katika toba na kumwambia Mungu akulinde na kubariki. Kitabu kile za Zakaria, unaposoma mlango wa kwanza mstari ule wa 14, Biblia inazungumza wazi, inasema ya kwamba hata manabii walizungumza na waliokuwa katika siku zetu, mababu zetu, wakiwaambia siku zote waishi katika toba na kutubu siku zote, ya kwamba katika dunia hii tunahitaji kujijenga katika toba, kujenga maisha yetu katika kutubu siku zote, ya kwamba Bwana utusamehe, tumefanya. Unajua watu wengi wanapofanya makosa hawakubali makosa yao, hawawezi kukiri wamekosa, hawawezi kukiri na kurejea na kusema Baba, nimekosa unisamehe. Ni vigumu sana. Wengine ubaki kusema kwamba tutaonea mbele. Natamani Bwana akusaidie siku zote. Unapoangalia macho yako yameona kitu kisichopendeza, mwambie Bwana unisamehe, macho yangu yameona. Masikio yako yanaweza kuwa yalisikia jambo ama yamekaa mahali palipo na vitina vingi, wachochezi, na wamezungumza, umesikia vitina vyao na vichochezi. Unafaa ujijenge katika kutubu siku zote. Jenga mnara wako katika toba ya kwamba Baba unisamehe, nimesikia, masikio yangu yamesikia, yamesikiliza yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa, yamesikiliza yale ambayo watu wamekuwa wakiongea, wameongea vibaya kwa wenzao, wameongea vibaya kwa kanisa, wameongea vibaya kwa jamii, wameongea vibaya kwa marafiki zao. Bwana, masikio yangu yamesikia. Pengine umechangia katika kunena, umezungumza na ulimi wako umechangia kuzungumza mambo yale na kuwa miongoni mwa waliozungumza. Unaona anasema heri mtu yule asiyeketi katika baraza la wasio haki. Unasikia jinsi maandiko yanavyozungumza. So ambie Bwana akusaidie katika safari yako ya kila siku, ujenge katika toba. Siku zote nasema Bwana akupe neema ya kukua mwenye haki siku zote, kulingana na Warumi 6:13. Utumie hekima yako, utumie mikono yako, utumie viungo vyako kutenda haki, tenda mazuri. Yaani hata miguu yako inapotembea, itembee mahali pana haki. Bwana akusaidie miguu yako itembee mahali pana haki. Fanya haki, tenda haki. Siku zote haki ya Mungu ikae ndani yako. Bwana akutende kuwa chombo chenye haki katika siku zako zote, kulingana na Warumi 13 mstari wa Warumi 6:13. Unaposoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 inasema, na tusiipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Dunia hii tunayeketi ndani, kuna vitu vinazoweza kutufanya tukae mbali na Mungu. Kuna vitu vinazotufanya Mungu awachane nasi, akae mbali nasi kabisa. Maana sisi katika dunia hii kuna mambo yasiyopendeza Mungu ambayo haifai tupendezwe nayo na kuyafuata. Tukiwa duniani tujue tunapita haraka. Sisi tu mabalozi hapa duniani, hatuishi hapa milele, tunatoka na tunaenda haraka. Mahali tutaishi milele ni kule ambapo pana Jehova, mahali ameenda kutuandalia makao. Basi tukiwa duniani, tuishi duniani tukiwa tunatenda tabia za kibinguni, tunafanya mambo ya kibinguni, tunatembea kama watu wa mbinguni, tunakuwa tunawakilisha Mungu hapa duniani, maana sisi ni wawakilishaji wake Jehova duniani, ya kwamba tusiipende sana dunia na tukose kumpenda Mungu, tusipende mambo yaliyo duniani na tukose Kumpenda Mungu, maana watu wanaipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yao. Tabia za dunia hazipendezi Mungu, tabia za dunia hazina urafiki na Mungu, maana vitu vya dunia vinaweza fanya tukose uhusiano wetu na Mungu wa Israeli. Ndio tuko duniani, lakini tabia za kidunia zisitulemee siku zote. Tujijenge katika kumpendeza Mungu, tujijenge katika kumtukuza Mungu, tujijenge katika kumjua Mungu, tujijenge katika sifa za Mungu. Inapofika hata Jumapili hii nzuri kabisa, unajitolea katika kwenda kumtukuza Mungu, unatenga muda wako kukaa karibu na Jehova, unatenga muda wako kuongea na Mungu wako muumba mbingu na nchi, na kutangaza juma linapoanza, Baba aanze na wewe, aanze pamoja na wewe, akulinde, akubariki, na zaidi ya yote unatubu yote uliyopitia juma hili na kuanza upya katika juma linaloanza. Na Mungu akulinde kabisa, akutunze, msikilizaji wetu popote ulipo. Na hiyo ndiyo mnara wa rehema. Katika mambo haya matatu zingatia, na Baba atakulinda na kukubariki zaidi. Redio hii inatamba katika mitandao ya kijamii na tunatukuza na kumshukuru Mungu na kusema Bwana asante kwa neema hiyo na kibali cha kutuweka kutamba katika mitandao. Zaidi ya yote pia tunatamani kutamba sehemu ya pili inaitwa FM. Na ndio tumekuja mbele zako tukisema simama na kituo hiki kwa maombi, na zaidi ya yote pia simama nasi katika kifedha ili tupate kuweza kutamba na kukaa hewani kwa muda jinsi Bwana anavyopenda. Endelea kuwa msikilizaji mwema na pia usichoke kusimama nasi na Bwana atakutenda makubwa. Till number ya Radio Fortune Africa ni 45 61 46 8, 45 61 46 8. Baba akubariki, akutende mema, na uwe na Jumapili iliyobarikiwa na kuinuliwa zaidi, na lolote utakalofanya siku hii lipate kibali mbele za Mungu. Asante. Jina langu ni Mathew Ndeva, nasema asante na kwaheri.